الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبلطفه تقبل العطايا والقربات. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، افضل من صلى وصام وحج واعتمر، وعلى اله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. لكل أمة جعلنا منسكا أي عيدا، وهذا عيدكم أيها المسلمون عباد الله. Baada ya kumhimidi subhana na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni siku miongoni mwa masiku ya Idi tuliyopangiwa na Uislamu kwa maelekezo ya Allah subhana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, siku ya Idi kwa Waislamu ni siku ya furaha, lakini vile vile ni siku ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili limetangazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuyatangazia haya masiku ya Eidul Adha. Akasema alayhi salatu wassalam, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, haya ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa, lakini vile vile ni masiku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, yanapofika masiku kama haya, miongoni mwa mambo adhim tunayojifunza kutokamana nayo mafunzo adhim ni tukio linalomzungumzia Nabiyullahi IBRAHIM alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim, pale alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amchinje mwanawe Ismail, kipenzi cha moyo wake, jicho lake, nafsi yake. Lakini ulikuwa ni mtihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, liyanzura kaifa ya'mal, ili Allah subhanahu wa ta'ala aone mtumewe kipenzi chake IBRAHIM alayhi salatu wassalam nini atafanya. Lakini mimi pamoja nawe kuna mafunzo ambayo tunajifunza katika tukio zima hili adhim. Lakini leo tudondoe mafunzo mawili ambayo yote yapo ndani ya aya moja. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Haya ni maneno ya Nabiyullah IBRAHIM anamwambia mwanawe Ismail, kama anavyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya, alipofikia umri ambao Ismail anaweza kutembea na baba yake IBRAHIM, ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Nabiyullah IBRAHIM an yadhbaha waladahu Ismail, akamwambia ewe mwanangu, nimeona katika ndoto, nimeoteshwa anni adhbahuk, kwamba nakuchinja, fanzur madha tara. Madha qala alwalad? Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, ewe baba yangu fanya ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nitakuwa katika wenye subra. Darsa ya kwanza ambayo tunajifunza ni kwamba Muislamu mbele yake hakuna kitu ambacho kitakuwa na thamani zaidi ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ambacho anatakiwa akipe kipaumbele zaidi ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ataona yanamdhuru katika nafsi yake, yanakidhuru kile ambacho anakipenda, yanakidhuru kile ambacho kiko naye karibu. Haya ndiyo ambayo tunajifunza pale Nabiyullah IBRAHIM alipopata ujasiri wa kumwelezea mwanawe ndoto ambayo inamtaka yeye amchinje mwanawe Ismail. Wa hakadha yambaghi an yakuna almuslim, na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala si amri ya kupingwa kwa matamanio yetu. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala si amri ya kupingwa kwa kuwa tunawapenda hawataki tutekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kwa kuipoteza nafsi yako ili utekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa kuwa tayari. Kama ni kuipoteza familia yako ili utekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uwe tayari. Na katika hili tuna mifano mingi sana, lakini mfano wa kwanza tunabaki hapa hapa kwa Nabiyullah IBRAHIM. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha amuache mama yake Ismail, yani mke wake ambaye ni mama yake Ismail, katika mji wa Makka. Wakati huo ikiwa bado ni jangwa, la ma, la shajara, la bait, hakuna maji, hakuna nyumba, hakuna miti. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake IBRAHIM afunge tena safari arudi Falastini. Anampa mgongo mkewe, anaianza safari mkewe akiwa na mtoto mdogo Ismail. Mama yake Ismail anamuuliza mumewe Nabiullah IBRAHIM, aina tadhhabu ya IBRAHIM watatrukuna fi wadin la anisa fihi wala bait wala shay, unaenda wapi IBRAHIM? Unatuacha hapa jangwani, hakuna wa kutuliwaza, hakuna mtu, hakuna chochote hapa. Akayarudia haya maneno mara kadhaa. IBRAHIM hakuwa anamtazama, asije akaingiwa na huruma akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akamtii mkewe. Lakini mwisho mama yake Ismail anamuuliza mumewe Nabiyullah IBRAHIM, Allahu amaraka bihadha, Allahu amaraka bihadha, je, unatuacha? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuamrisha ufanye hivi. Faqala Nabiyullah IBRAHIM, naam, ndiyo, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yake Ismail akasema, idhan la yudayi'una Allah, ikiwa hii ni amri ya Allah subhanahu, tunaamini Allah hatotutupa mkono. Njoo uangalie masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, walikuwa tayari kuzipoteza nafsi zao, kuwapoteza watoto wao, kuwaacha wake zao warembo kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taarifuna ghasila almalaika Handhala, mnatambua kisa cha Handhala ambaye Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi tunaelezewa katika historia, huyu ni katika masahaba waliooshwa na malaika. Lakini ma hiya qissatuhu, kisa chake ni kipi? Amesikia munadi yunadi ila aljihad, hayya ila aljihad. Muda mfupi tu alikuwa na ahli yake, bado ana janaba, hajaoga, lakini akamuacha mke wake kitandani, akaungana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile hali ana janaba. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku shahada, akampa sharaf ya kuoshwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ha huwa Julaibib, na huyu hapa Julaibib habibu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyoozeshwa kwa ushenga wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hajakaa muda mrefu na mkewe, inatangazwa jihadi fi sabilillah, anaingia katika safu ya jihadi akiwa bado yuko katika honeymoon. Wayarzuquhu Allahu shahada, na Allah subhanahu wa ta'ala Anamruzuku shahada. Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi anawaamrisha masahaba wakague alqatla, wale ambao wamekufa mashahidi, wanamletea taarifa, amekufa fulani, amekufa fulani, amekufa fulani, lakinnahum ma dhakaru Julaibib, lakini hajamtaja Julaibib. Faqala alayhi salatu wassalam, walakinni afqidu akhi Julaibib, mmentajia fulani na fulani na fulani hawapo, lakini mimi mpaka sasa simuoni Julaibib, mtafuteni Julaibib. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Muislamu hutakiwi kuwekewa kikwazo katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi yako isiwe kikwazo, mke wako asiwe kikwazo, watoto wako wasiwe kikwazo, lakini hata jamii inayokuzunguka isiwe kikwazo. Haya ni mafunzo ambayo tunajifunza miongoni mwa mafunzo mingi katika maelezo ya Nabiiullah IBRAHIM kumweleza mwanawe Ismail. Lakini tuangalie jibu la Nabiiullah Ismail. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Nata'allamu min hadhihi al-ibara birru al-walidain. Tunajifunza katika haya majibu ya Nabiiullah Ismail kuwatendea wema wazazi wawili. Almawdu' khatir walqadhiya khatira, jambo ni jambo la hatari. Almaut ni kifo, lakini madamu Ismail anatambua hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtihani ametahiniwa baba yangu, na mimi ni sababu ya baba yangu kufeli katika huu mtihani au kufaulu. Akadhihirisha kwamba ewe baba yangu, mimi kwako ni mtiifu, madamu taa hii si sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya abat if'al ma tu'mar, kama hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, e baba yangu, fanya ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi ya wazazi wawili ni nafasi kubwa mno. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an kwenye aya nyingi anapoamrisha tumwabudu yeye peke yake, hapo hapo anatoa maelekezo ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, amehukumu Mola wako na kuamrisha kwamba usimwabudu isipokuwa yeye na uwafanyie ihsani wazazi wawili. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo ni siku ya Idi na ni siku ya furaha, lakini furaha zetu zisiende kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo ni siku ya kupendeza, lakini kupendeza kwetu kusiende kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Muislamu ukiweza kuzingatia vigezo na masharti katika kuifurahia na kuisherehekea Idi yako, utakuwa umefanya mambo mawili ama umepata faida mbili kwa wakati mmoja. Faida ya kwanza ni kufurahia, na hili ni hitajio la kimaumbile, lakini faida ya pili ni kupata thawabu kwa kuwa umefurahi katika namna tuliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ayuha almuslimuna ibadallah, baadhi ya watu wametengeneza ada katika masiku ya Idi, ada ambayo si ada njema, ijapokuwa kinachofanywa ni chema. Ni ada ya kutembelea makaburi, na wakazifanya siku za Idi ndiyo siku maalum za kutembelea makaburi. Naam, ziyaratul quburi sunna, kutembelea makaburi ni sunna tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ayuha nnas, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhirah. Lakini kuifanya siku ya Idi ni siku maalum kwa ajili ya kutembelea makaburi, huku ni kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, Idi hii ni Idi ya kuchinja, na miongoni mwa sunna ambazo hakuwa anaziacha Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi ni sunna ya kuchinja. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, makatha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil Madina 10 sanawat kulluha yudahi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa katika mji wa Madina muda wa miaka 10, na tangu pawepo na sunna ya udhiya hakuna mwaka ambao ameacha kuchinja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha nnas dhahu taqabbala Allahu dhahayakum, chinjeni na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala avikubali vichinjwa vyenu, lakini tujiepushe na kila mnyama mwenye aibu katika zile aibu alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi kwenye hadithi inayopokelewa na Bara ibn Azib, qala alayhi salatu wasalam, arba'un la tajuzu fi dhahaya, aibu nne. Moja kati ya hizi aibu nne zinapopatikana kwa mnyama, basi huyo mnyama hafai kuchinjwa. Aibu ya kwanza ni mnyama ambaye kilema chake kiko wazi. Aibu ya pili ni mnyama ambaye mgonjwa, ugonjwa wake uko wazi. Aibu ya tatu ni mnyama ambaye chongo na chongo yake iko wazi. Aibu ya nne ni mnyama ambaye alikondeana kiasi ya kuwa anayemtazama anaona kwamba huyu amekonda. Hizi ni aibu nne. Ikipatikana moja kati ya hizi aibu nne kwa mnyama, basi mnyama huyo atakuwa hafai. Ama ikipatikana aibu ambayo ni kubwa kuliko hizi aibu nne, atakuwa ndiyo hafai kabisa. Lakini kwa aibu ambayo ni chini ya hizi aibu nne, huyo mnyama atakuwa anafaa, ijapokuwa ni makruh, kwani aula zaidi kuchinja mnyama ambaye amekamilika katika viungo vyake vyote. Lakini ikiwa hakuna namna, umepata mnyama amekatwa pembe, chinja huyo mnyama. Umepata mnyama amekata sikio, chinja huyo mnyama. Umepata mnyama ameasiwa, chinja huyo mnyama. Bal baadhi ya ahlul ilmi wanasema mnyama aliyeasiwa ni bora zaidi kuliko mnyama ambaye hajaasiwa, kwani aliyeasiwa anakuwa amenenepa na ana nyama ya kutosha. Ndio maana wanasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhaha bikabshaini mawjuaini, aliwahi kuchinja kondoo wawili ambao wote walikuwa wameasiwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuweze kuyatumia haya masiku ya Idi kwa namna ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Furahini kwa kula na kunywa, lakini msisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli hinin wa waqt. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. عيدكم سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.